Azimio presidential hopeful Raila Odinga joined thousands of mourners at Kaliangombe village in Rabai, Kilifi County during the send-off of the area MP William Kamoti, who died in a road accident at Mnarani in Kilifi on Sunday night. Keen on retaining the seat that has been left vacant, Odinga implored upon Rabai residents and the family of the fallen MP to agree on the most suitable replacement to be cleared by the IEBC before the clearance window closes.
Mshauriane pamoja na jamii ya hapa ya Kamoti, na baadaye mtupatie sisi yule ambaye ataendelea kubeba bendera wa hapa Rabai.
Local leaders proposing that one of Kamoti's family members be picked to replace him as ODM candidate, but Raila calling for consultations instead. Leaders who attended the burial eulogizing Kamoti as a cool, loyal and development-oriented leader since his election as a member of parliament in 2013.
Wakati ambaye tulikuwa tunafanya mswada ya mambo ya mashamba, nakumbuka ilikuwa wakati wa jioni na nilikuwa pale ndani ya bunge. Nakumbuka Mheshimiwa Kamoti alileta amendments, mabadiliko ya kisheria karibu 50, mtu mmoja peke yake, ili alinde mashamba ya hapa Pwani.
Hakuwa kiongozi tu, bali alikuwa mtumishi wa watu wa Rabai. Alikuwa kiongozi mtetezi, kiongozi ambaye ameboresha elimu hapa Rabai.
Although leaders who addressed the mourners steered clear of politics, Kilifi South Member of Parliament Ken Chonga took Kilifi Governor Amason Kingi head-on, accusing him of betraying Odinga, yet his political career is solely owed to the ODM leader. It was the first time Kingi and Odinga were meeting since the governor's defection to the Kenya Kwanza.